Familia moja huko Endebes, kaunti ya Trans Nzoia inalilia haki baada ya msichana wao kuuawa na mwanajeshi. Mwili wa msichana huyo aliyekuwa mkewe mwanajeshi huyo ulipatikana umetupwa shambani kijijini Mosop.
Polisi katika eneo la Endebes, kaunti ya Trans Nzoia wamemkamata mwanajeshi wa cheo cha kadet kwa jina Elijah Sangui kama mshukiwa mkuu wa mauaji ya Sharon Chepkwemoi. Sangui anadaiwa kumuua mkewe wiki moja iliyopita na kuutupa mwili wake katika shamba kijijini Mosop. Maafisa wa polisi wanadai Sharon mwenye umri wa miaka 22 alipigwa na kifaa butu kichwani na kunyongwa kwa kitambaa. Mwili wake ulipatikana na wakazi wa eneo hilo waliowajulisha maafisa wa polisi. Familia ya Sharon sasa inalilia haki huku maafisa wa usalama wakifanya uchunguzi kubaini kiini cha mauaji hayo.
Watu wote ambao wanahusika na sheria waweze kuingilia kati na huyu kijana asiweze kutumia cheo yake kunyanyasa mtoto wangu ambaye sasa mtoto wangu ni marehemu na yeye hako hai na anajulikana vizuri. Kwa hivyo nilikuwa naomba serikali kwa kunyenyekea na kwa kulia kabisa ya kwamba aweze kusikia, awasikie malilio yangu na hata ya familia yake, kwa sababu tumepoteza mtu wa maana ambaye tungekuwa na matarajio makubwa sana kwa maisha yake.
Kwingineko, huzuni ilitanda kijijini Kiwandani, kaunti ya Kilifi baada ya mvulana wa umri wa miaka 15 kujitoa uhai kwa kujinyonga katika chumba cha kulala cha nyanyake. Anthony Charo anadaiwa kuchukua hatua hiyo baada ya kupatikana na simu ya jirani yake inayodaiwa kupotea wiki mbili zilizopita. Kijana huyo alitarajiwa kufanya mtihani wake wa darasa la 8 mwaka huu.